Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Mambo vipi? Karibu sana kuungana nami katika kujuza yote ambayo tumekuandalia ndani ya kipindi hiki cha Grace. Kumbuka tunazungumzia urembo na utanashati tukiwa tumejikita hasa katika utumiaji wa bidhaa za asili kutoka kwa Grace Products Limited. Wamekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa Watanzania na wasio Watanzania ambao tayari wameshakwisha kutumia bidhaa hizi za asili. Wewe pia unayo nafasi, bidhaa ziko mtaani kwako na unazipata kwa bei nafuu kabisa. Kwa wakazi wa Dar es Salaam nikukumbushe tu ni kuwa unaweza ukatembelea katika ofisi ya Grace ambayo iko pale Segerea mwisho kwa kituo cha daladala, geti ambapo magari yanatokea, kituo cha daladala pale Segerea mwisho. Tazama mbele utaona kuna jengo kubwa, ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana hapo. Kumbuka ukifika pale funguka vile uwezavyo, utahudumiwa vizuri, lakini pia utapata maelezo ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha unabakisha au ngozi yako inabaki kuwa imara na inakuwa nzuri siku zote kwa kuwa umechagua kutumia bidhaa za asili kutoka kwa Grace Products. Hakikisha pia unawatembelea katika mitandao ya kijamii, wanajulikana kwa jina la Grace Vipodozi kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye YouTube pia. Lakini pia kwenye Instagram unaweza ukapata kwa jina lingine la official_grace_products. Tarejea hapa baada ya kupata break kutoka kwao. Mengi mazuri utakuja kuyafahamu ili leo tumekuandalia nini katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Usitoke, baki na sisi mpaka napofika mwisho wa kipindi hiki.
ZOA ZOA is the way to go.
ZOA ZOA Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini ZOA ZOA Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace ZOA ZOA Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za ZOA ZOA kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
ZOA ZOA is the way to go.
Shukrani za nguvu zikufikie wewe ambaye bado una mapenzi ya kweli kweli kwa ajili ya kuendelea kutazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Hekima, busara na upole ulionao uendelee kuwa nao mpaka mwisho wa kipindi hiki. Yako mengi mazuri ambayo unakwenda kuyatazama kuanzia wakati huu ambapo nazungumza na wewe. Kumbuka tu kipindi ni Grace na Asili Yangu na kinakuja kwa udhamini mkubwa kwa Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Leo hii utakwenda kushuhudia kile ambacho siku zote tumekuwa tukuambia hapa kuhusiana na dawa bora kabisa ya meno ya ZOA ZOA. Ziko aina mbili tofauti, kunayo ya watu wazima lakini pia ipo kwa ajili ya watoto wadogo. Ubora na uzuri wa bidhaa hizi ni kwamba zimetengenezwa kiasili, na unapozungumzia ZOA ZOA ya meno ya watu wazima, hakika imezingatia ubora na viwango vyote vya dunia ambavyo inabidi viwepo humo ndani. Lakini pia unapozungumzia ZOA ZOA ya meno ya watoto, kuna uzuri mwingi sana ambao utaupata pale utakapoamua kutumia. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama hivi sasa, ukifika kwenye duka lolote lile ambalo lipo karibu yako, ulizia ZOA ZOA ya meno ambayo utajipatia kwa bei nafuu sana. Sitaki kuzungumza mengi sana, Lakini leo tutakwenda kushuhudia baadhi ya watu ambao tayari wamekwisha kutumia Zoa Zoa ya meno na wamepata matokeo chanya zaidi. Tunaanza na mwanadada anaitwa Ayanda. Huyu amesumbuliwa kwa muda mrefu sana na tatizo la meno, lakini mara baada ya kuamua kutumia Zoa Zoa ya meno ya watu wazima, hivi sasa yuko vizuri na anaendelea kuenjoy life kama kawaida. Alikuwa akisikia muziki tu, zile kelele, basi moja kwa moja ilikuwa inapelekea achukue tishu kuweka kwenye meno na kuweza angalau kupata unafuu, lakini amepata unafuu na kupona kabisa mara baada ya kutumia Zoa Zoa ya meno. Sitaki nizungumze sana katika hili. Ayanda alizungumza na Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, na hapa twende ukamtazame wakati anashare hiyo experience yake ya kabla ya hajatumia Zoa Zoa ya meno na baada ya kutumia Zoa Zoa ya meno amepata matokeo gani chanya kutoka kwao Grace Products.
Zoa Zoa is the way to go.
Ayanda, nakumbuka pia tulikutana wiki kama 3-4 hivi zimepita ya tukutana sehemu fulani kweli ukiwa na Dul na nilikuona tulikuwa tunasikiliza tunacheza mziki.
Mm. Tatu nyuma. Mm.
Ya mimi napenda mziki unajua.
Mziki.
Baada ya kutoka kwenye shida hii ya kuugua, siku hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza.
Mm.
Sababu na mimi nimeugua nimekaa ndani kama mwezi mzima.
Mm.
Hoi. Siku hiyo akaja Duli hapa kweli, mkaja kunitembelea.
Mm.
Duli akasema, mama, natamani leo ukapate hata maji ya moto.
Mm.
Lakini ghafla mziki unapigwa nikakuona. Jamani, hiki kitu nimeshuhudia mwenyewe kwa udada.
Mm.
Sijui kwa nini sikukupiga picha Ayanda.
Mm.
Nilitakiwa siku hiyo nikupige picha. Nikamshangaa Ayanda, mziki unalia eti yeye huko analia meno. Maana nikamshangaa Duli kachukua tishu, kamkunjia kampa, akaweka kwenye meno. Kwa hiyo akawa namuuliza Ayanda nini? Ayanda anasema mama, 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 naomba tuondoke hapa mahali. Hapa mahali mimi kwangu sio salama. Sio salama kivipi? Na matishu umeweka mdomoni. Akasema mama, mziki tu unavolia, mimi meno yangu ni yaani natamani Ayanda, yani uongee mwenyewe kwamba mziki wewe ulikuwa unakuumiza vipi hayo meno?
Mziki ulikuwa unaniumiza, kwanza ulikuwa unakwaruza. Kwa hiyo kitu chochote ambacho mimi kinakwaruzana, meno yangu yanakuwa nayo kama yanakwaruzana, yani kitendo tu cha kukiongelea hapa nasikia kama yanakwaruzana kwenye kichwa. Kwa hiyo tishu waga nazitumia kwa sababu zikishaloa na mate ndo kidogo najisikia afueni.
Unapata afueni. Hili tatizo lilikuanza toka lini?
Hili tatizo limenianza toka meno yangu nilivyowekaga root canal. Lilikuwa hayapo kabisa matatizo. Baada ya kwenda kutoboka toboka kuziba, sasa sijajua ni hii root canal ambayo inanifanya meno yapate ganzi.
Lakini mwanzo ukuwa hivyo.
Sikuwahi kuwa na tatizo lolote la ganzi.
Haya, mtazamaji anataka kusikia sasa leo meno yako yako vipi?
Yaani kwanza leo meno yangu naweza nikaongea AC iko on. Nilikuwa siwezi kuongea AC ikiwa on kwa sababu napata shida. Yaani kitu ambacho leo naweza nikakisema ni kwamba mama yangu hapa alivyoniona nataabika, nateseka na meno, nimeteseka. Kwa watu ambao wananijua shida yangu, and I'm always natumiaga tissue, tissue, tissue. Ila toka mama alivyoniona na akaniambia leo ndo mwanzo na mwisho wa tatizo lako, akaamua kunikabidhi hii Zoa Zoa ya meno. Nimeanza kuitumia hii dawa. Kwanza alinipa maelekezo kwamba ili nisaidie vizuri na kwa uharaka zaidi niwe nisiiteme, sababu sio kupiga mswaki tu kawaida, it's just, yani yuko kama dawa ya pharmacy, kwamba sio upige mswaki usikutue uteme, hapana. Unaweza ukapiga mswaki ukatema mate yako ya kwanza, ukapiga mswaki tena ukatema mate yako ya pili, then unayaacha, kwa sababu it's herbal, ni mitishamba halisi ambayo haikuletei madhara yoyote kwenye mwili wako. Sana sana utasikia tu koo lako ni la baridi kama kula pipi ya kifua.
Nini ushauri wako, kwa sababu ninaamini kwamba watu wengi wanapitia kwenye changamoto kama za kwako.
Wengi. Ushauri wangu ni kama una shida ya meno na meno yako sio ganzi tu, kama pia meno yako ni ya njano na hayakuwagi meupe, jaribu kutumia, sio jaribu, tumia Zoa Zoa ya meno.
Inatibu ganzi, inaleta harufu nzuri kwenye kinywa, inaua vijidudu ambavyo huwaga vinajificha pia kwenye meno, tofauti na dawa za meno zingine kwa sababu zinakuwa zina fluoride nyingi ndani yake. Hii is fluoride free na haina kemikali nyingi, iko very very natural.
Zoa is the way to go. Zoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na ZOA ZOA ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia ZOA ZOA ya meno ya watoto kila siku.
Zoa is the way to go. Zoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya ZOA ZOA. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika ZOA ZOA ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoa is the way to go.
Uliotoka kumtazama muda si mrefu sana anaitwa Ayanda, ambaye yeye ameshare experience yake kwa Watanzania pamoja na Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, kuhusiana na kwa namna gani ambavyo ZOA ZOA ya meno imemsaidia kweli kweli. Wapo wengi sana Watanzania ambao wanasumbuliwa na matatizo kama hayo yaliyompata Ayanda. Wapo ambao wale wakisikia ukoko unakwanguliwa kwenye sufuria basi huwa ni tatizo. Wapo ambao wakisikia kelele yoyote kuhusiana na honi ya gari wanaweza kupatwa na matatizo kama hayo, meno yanakuwa yanakimbia, meno yanakuwa yako jogging. Sasa kwa ajili ya kuepukana na matatizo kama hayo, basi hakikisha unatumia ZOA ZOA ya meno ambayo iko mtaani kwako. Bwana, ZOA ZOA ya meno hii ndani yake unakutana ina mwarobaini kamili, lakini pia ndani yake unakutana ina mwaruvela, lakini pia ndani yake kuna mint, lakini pia ndani yake humo kuna asali, lakini pia ndani yake humo kuna karafuu. Sasa wewe tu kuchagua unataka kutumia ZOA ZOA ipi. Kama ni mtoto basi mtoto, kama mtu mzima basi ZOA ZOA ya meno ya mtu mzima. Tuwe tukashuhudie mtu mwingine huyu ambaye pia yeye ni mtumiaji mzuri wa bidhaa za asili kutoka kwao Grace Products Limited, na ilikuwa kwa mara ya kwanza kabisa anashare experience yake na Dr. Elizabeth Kilili kuhusiana na ZOA ZOA ya meno ya watu wazima. Anaitwa Mesha Kisinza aka Chumvi ya Ulimwengu. Yeye alikutana na Dr. Elizabeth Kilili na akafunguka kinaga ubaga kuhusiana na namna gani ambavyo ZOA ZOA ya meno imemsaidia sana. Tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na watu ambao wanasumbuliwa na fizi kuvimba au fizi kutoka damu. Hiki pia kilikuwa kinamsumbua sana Mesha Kisinza. Sasa hapa anaenda kushare experience hii na hatimaye suluhisho ikawa ni nini baada ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Dr. Elizabeth Kilili.
Zoa is the way to go.
Mimi nimegundua siri ndani ya miaka yangu hii mingi nilionayo huku wakati wa miaka hii hapa ambayo ninazungumza nikiwa hapa Dar es Salaam sasa, kwa sababu nimeishi mikoa mingi Tanzania.
Sawa. Okay.
Sasa wakati naendelea kutumia vitu hivi, kuna vitu ambavyo nimekuwa nikivitumia vinanikera maishani mwangu, kama vile mafuta. Kuna mafuta mengi ambayo yalikuwa yananipa tu shida na nakataa kujipaka mafuta. Naamua tu kuoga na sabuni alafu nabaki hivyo, kwa sababu nikijipaka mafuta sisikii raha, yananipa karaha katika mwili wangu.
Mm. Mm.
Kadhalika kulikuwa na sabuni pia ambayo tumekuwa tukizitumia. Kuna sabuni ambazo zilikuwa zinasifika sana kipindi kile. Na majina mengi tunazifahamu.
Usizitaje kwa majina, tunazifahamu. Yeah.
Nimekuwa nikitumia hizo, zilikuwa zinasifika, hazikunipa shida.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia nikiwa kijana wa umri miaka kama 20 nilipatwa na tatizo. Tena sio 20, miaka kama 17 hivi nikapatwa na tatizo la meno.
Mhm. Mhm.
Fizi za meno yangu zikawa zinatoka damu na harufu mbaya ikawa inatoka.
Mhm. Mdomoni, yeah.
Sikuelewa kwamba ilisababishwa na nini, kwa sababu kwenye familia tukiwa wengi namna hii, lakini mimi tu ndio ilinipata hiyo.
Mm.
Kila nikijaribu kusukutua namna hii natema damu kwa wingi sana.
Mm.
Kila nikijaribu kupitisha ulimi zinatoka damu kwenye fizi.
Mm.
Na nikichelewa kupiga mswaki kinywa kinanuka. Kwa nikawa najaribu kutumia dawa za kienyeji hola. Miaka ikaendelea mpaka nikafika miaka 20 hivyo napata shida hiyo.
Mm.
Basi tukawa tunanunua dawa za madukani sasa.
Mm. Mm.
Dawa ya ikawa natumia hiyo, lakini haikufaa kitu. Haikufua dafu.
Mm.
Kawa napiga tu hivyo inakuwa inapungua kidogo, lakini ikawa tu ni maisha yangu sasa.
Mm.
Kwamba kuna wakati napungua kidogo.
Kwa unajua mimi ndivyo nilivyo, mimi ni wa hivyo hivyo.
Ni hivyo tu, ni hivyo tu, na nikazoea tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo. Kuna wakati inakuwa kama inakata siku kadhaa hivi, maana natumia miti ya kienyeji. Kuna miti fulani nikiitumia kidogo angalau inakata.
Mm. Unaitwa nini ule mdawa?
Kuna mti fulani unaitwa mnungunungu.
Mnungunungu, mimi kuna ujua mdawa.
Kuna mti upo hata Dar es Salaam hapa nishawahi kuona pini fulani, kama unautumia hasa kama tatizo likizidi sana, kwamba fizi zinavimba ndani, zinakuwa na manundu, ukipitisha ulimi unasikia vibaya kweli kweli, na ulimi huwa hautaki buguza.
Uh-huh.
Kukiwa na tatizo tu kwenye kinywa mle, ulimi unapita mahala pale kila wakati, yaani hata akili yako kila wakati uelewe nini kinaendelea pale, unagusa pale, unagusa hivyo, na akili hata inaumia tu kwamba kuna tatizo.
Mm. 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 Ya unajikuta kila wakati unataka upagusa. Mm, mm, mm.
Pamoja kama unafanya mambo yako mengi tu, lakini unasikia kuna tatizo kwenye kinywa chako.
Yeah.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo, miaka inaenda tu hivyo, inaenda hivyo hivyo. Nina ugonjwa huo naujua kwamba meno yangu huwa yanatoka damu, hasa nikijisahau kupiga mswaki muda ukaenda, kwamba kumekucha asubuhi nikaacha kupiga mswaki, ikaenda mpaka saa 5, shughuli kabisa.
Mm.
Hata nikipiga mswaki yani ni shughuli kabisa, natema damu za kutosha, ni shughuli kabisa, na meno yanawasha, kawa unawasha ndani, yanawasha. Kwa hiyo unalazimisha kusugua kama vile unajitekenya, lakini damu ndio zinatoka kwa wingi.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa hivyo, imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Nikiwa nimeshamaliza kupiga mswaki hapo, hakuna mtu anaweza akajua kama meno yangu yanatoka damu, hawezi kujua.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kama nimekaa muda mrefu nikawa nimefunika kinywa, baadaye nikafumbua kinywa, mtu anaweza akaona kwenye fizi zangu damu tukianza kuongea.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida, ilikuwa ni tatizo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine unakaa bila kujiamini kwamba muda wote nimenyamaza, nikitaka kuongea hapa watu wakiniangalia wanaweza kaona damu.
Mm.
Kuna watu walikuwa wanaona damu kwenye.
Mm. Kwa hiyo ulikuwa una tabia ile, kwa sababu kuna watu wengi naonaga akiwa na shida ya meno ya fizi anapenda kuongea mkono, alafu unakuwaga mdomo unatoa harufu mbaya.
Ndio. Ya. Ndio, ndio.
Sasa ilikuwaje ndugu yangu? Sikuwa unapata shida sana na mke wako usiku, ilikuwa inakuwaje?
Yaani nilikuwa makini kuwa nasafisha, ilikuwa kwa naongea live moja kwa moja, lakini nilikuwa makini sana kinywa changu kwamba kila wakati unakuwa karibu nacho.
Ulikuwa uongei naye hivi na hivi, ukiongea unageukia huku. Alizoea. Yeah. Alikuta naye ashakuzoea, lakini sasa kwa sababu ni mpenzi wake anakupenda, hawezi kusema unanuka.
Atasemaje sasa? Atasemaje? Kwa sababu ile harufu mbaya kuna wakati hata mimi mwenyewe nilikuwa naisikia.
Sasa kama unaisikia mwenzio,
Nikiifanya nasikia kwamba kinywa changu sio salama.
nakuelewa.
Kwa hiyo naenda kuchukua mswaki, maji na sukutua hapo angalau nikae vizuri kama masaa mawili matatu angalau, kwamba kinywa changu najiamini wakati huo angalau kidogo.
Mm, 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 yeah, mm.
Lakini wakati wote miaka hiyo yote sikuwahi kujiamini kwenye kinywa changu.
Wala hukuwahi kwenda hospitali kutafuta ushauri wa daktari?
Ya hospitalini nimeenda sana. Tena bahati nzuri nakumbuka ni mwaka 2002 nikiwa mtu mzima sasa, miaka 30 na kitu wakati huo.
Yeah, okay.
Nilikuja kwa daktari kakaangu.
Mm,
Nikamweleza hilo tatizo, akanipeleka hospitalini yeye mwenyewe.
mm,
Na katika kujieleza mahali pale daktari akasema tutampa dawa. Nilifungashiwa dawa.
mm.
Hata sikuzijua majina yake, na nikaambia kutukutumia, sasa kuzisukutulia, ndio nikawa nasukutulia.
Za kusukutua, za kumeza, yeah.
Kwa kweli kila nilipokuwa natumia dawa, kwa sababu sio mara ya kwanza, kuna hali fulani inatokea kama vile najisikia nafuu kidogo.
Mm. Kwa wakati huo.
Kwa wakati huo natumia zile dawa.
Mm, mm. Nakupa tu nafuu fulani, yeah.
Lakini unajisikia kama vile umepona vile. Lakini siku tu dawa ikiisha siku mbili, chezo uko pale pale.
Muda ukienda, mchezo unarudi pale pale. Mm,
Kwa mimi nikawa na hisia zangu tu kwamba natumia tu miswaki ya mamiti fulani hivyo najifariji, nilishazoea sasa.
Na sio kwamba labda na ile miti pia labda ilikuwa inachangia kuua meno kutokana na ushauri wa daktari.
Ile hapana, hakunishauri hivyo. Na mara nyingine labda sikueleza kwamba huwa nasukutwa na miti pia.
Okay. Mm.
Lakini
Maana inawezekana labda ilikuwa vimiti fulani vinaingia kwenye vinakuchoma.
sisi wakati tunakuwa, sehemu kubwa ni kwamba tulikuwa tunatumia miswaki ya miti tu.
Mm.
Na kulikuwa na miti ambayo ilikuwa inaitwa miswaki.
Mm. Okay.
Na ndio wengi walikuwa wanatumia hiyo, meno yao imara na ni safi na ni salama. Kasoro mimi.
Wewe hukuwahi kutumia miswaki hiyo?
Nilitumia sana.
Okay.
Wakati napata na tatizo hilo nilikuwa na tumia miswaki hiyo, lakini tatizo likanipata nikatumia miswaki hiyo hiyo.
Yeah, okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa shughuli kwangu.
Mm.
Nimeishi hivyo. Nikawa nimezoea tu, no shida.
Mm. Mm.
Dawa zikiuzwa labda niko nasafiri ndani ya basi kwamba hii ni dawa ya meno safi, hii, nipo.
Upo.
Ni dawa gani sikutumia?
Mm.
Siku nyingine nikisikia tu hivyo hivyo, hii hapa ndio yenyewe hivyo, hii hapa namna, na wanazungumza vizuri kweli kweli.
Mm.
Ukisikia moyo.
Wana nguvu ya ushawishi.
Wanaongea vizuri. Mpaka wanasema nipe mbili, na kwa kulingana jinsi alivyosema sema hapa hii ni kweli.
Mm. Mm. Yeah.
Unanunua mbili au tatu kulingana na hela ulionayo.
Mm. Tatizo liko pale pale.
Unaenda kutumia. Tatizo liko pale pale.
Mm.
Nimetumia hizi
Au usitaje majina ya dawa zake.
ni dawa nzuri sana.
Mm.
Lakini unatumia, wakati unaitumia unasikia kama vile inakaa, kinywa kinakaa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini tatizo liko tu hapo. Tatizo tu liko hapo. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nikawa nimeshazoea. Maana tu ni jambo la kawaida, ni maisha tu yanaendelea.
Mm.
Siku zinaendelea hivyo, nikasikia dawa hii inatangazwa.
Ukasikia wapi? Nataka kujua hapo ulipoisikia.
Hii dawa nilisikia inatangazwa kwenye TV ya Top.
Mhm. Okay.
Nikiwa Dar es Salaam hapa hapa.
Mhm.
Asikia wanazungumza, nikaiangalia, nikaangalia kwanza cover lake ilivyo, ni mimi kilichoingia kwenye akili yangu nasema ni yale yale tu. Dawa zilishatengenezwa sana.
Kwa hiyo ulikosa imani kwanza baada ya kusikia hii dawa, ukaona ndio wale wale wenye ushawishi mzuri, lakini ukija kutumia, yani ndio kama vile inakuletea shida zaidi.
Ni yale yale, ni yale yale tu. Yeah.
Aha.
Sasa nilipokuwa nasikia natangazo hivyo, nasema tangazo la dawa ishatangazwa sana.
Mm. Kama kawaida yako, ngoja nijaribu.
Lakini kuna siku nitajaribu. Nikasema kuna siku nayo nikipata nafasi nitainunua.
Kwa hiyo ilikuchukua muda kwanza kidogo kuja kuitumia hii dawa.
Ilichukua muda tangu nimeanza kuisikia tu, nilikaa kama miezi miwili ilipita, mitatu.
Yeah. Okay.
Nasikia tunatangazo, naiangalia tu.
Mm.
Nasikia watu wanasema.
Unaita matape. Na ulikuwa unatumia jina gani kutuita? Lazima kuna neno ulikuwa unatumia.
Nilikuwa najua tu kwamba hao ni wajasiriamali tu, kila mtu na biashara yake anavutia kwake.
Sema tu ukweli. Mhm.
Na kuna msemo wetu unasema kwamba mwamba ngozi kila mtu huvutia kwake.
Uvutia kwake.
Nilikuwa najua lazima wavutie.
Mm.
Natangaza vizuri. Na kuna watu wakati mwingine nasikia kama wanaisifia, na wasikia wanazungumza, hii dawa ni nzuri.
Mm. Mm.
Sasa tulishasikia sana hizo.
Mm. Ona ndio wale wale tu.
Ya, ni yale yale nilishazoea.
Mm.
Siku moja nikaamua kununua. Nikasema si ninunue leo hii dawa. Acha hii ninunue.
Matangazo yamezidi.
Ilishaitangazwa sana, lakini siku moja niko kwenye duka la madawa nikaiona ile dawa, sema hii dawa inatangazwa hii, nikaamua kuichukua.
Mm.
Sasa nilipoichukua nikaenda nayo nyumbani.
Mhm.
Nikafika pale nikamweleza mke wangu hii dawa ni ambayo tunaiona inatangazwa. Ya, ndio yenyewe. Nikaipigia mswaki kama kawaida tu. Akili yangu wala sitarajii kitu.
Mm.
Najua tu ni dawa na yenyewe kama dawa zingine ambazo hazijanitoa mahala popote.
Kama dawa zingine.
Kwa hiyo nikaitumia siku ya kwanza asubuhi.
Mm.
Nilivyoitumia siku ya kwanza asubuhi, muda ukapita kama lisali moja,
Unaweza kuniambia siku ya kwanza ulivyotumia uliitumia tumiaje?
niliweka kwenye mswaki kama kawaida kidogo tu.
Ehe, alafu maana huwa tuna maelezo, huwa tunasema, sijui kama ulikuwa nayo umeadaka.
Nikasukutulia tu. Ya, nilikuwa nasikia, lakini mimi nilichokifanya nilitumia tu kama vile ninavyotumia dawa zingine.
Mm. Okay.
Nikatumia tu.
Mhm.
Nikapiga mswaki tu vizuri. Lakini nilikuwa nimeshasikia kwamba usisukutue na maji wala ukimaliza kupiga hivyo unatema mara mbili hivyo.
Lakini kwa saa kwa nini wanasema hivi? Ngoja nipige kama kawaida.
Mimi nikapiga tu kama kawaida.
Okay.
Nikamaliza hivi, nikanawa uso wangu, nikamaliza, nikaendelea na shughuli zangu. Risala kwanza, risala pili. Ndani ya masaa matatu kila nikipitisha ulimi kama ndio nimetoka kupiga mswaki. Nikaanza kushangaa. Akili yangu ikaanza kuniambia, hii dawa. Akili yangu inasema hivyo. Kwa sababu ikafika wakati nikanywa chai, wakati wa kula nikala mchana, lakini kila nikipitisha ulimi kama ndio nimetoka.
Mm. Umetoka kupiga dawa.
Ya.
Umetoka kupiga dawa.
Akili ikaniambia hii dawa ni kama mti fulani nilikuwa nikiupigia ninasikia angalau muda unaenda kinywa changu kiko safi.
Eh. Mm. Okay.
Lakini mpaka ikawa jioni. Kila ninapomaliza kula chakula jioni huwa napiga mswaki.
Mm.
Siku hiyo nikaenda kupiga mswaki kutimiza wajibu, lakini kinywa changu nasikia kiko safi.
Haleluya.
Kiko naenda tu kupiga mswaki, lakini nikipitisha ulimi kwenye kinywa nasikia niko vizuri.
Imradi tu nimesukutua na maji kinywa changu. Nikipitisha ulimi nasikia niko safi. Nikasema hii dawa nzuri. Nikamwambia mganga, hii dawa nzuri.
Sasa wakati huo unapiga na mke wako naye alikuwa anapiga, ulianza kwanza wewe mwenyewe?
Tulipigia wote.
Okay.
Akaniambia tangu nimepiga mimi asubuhi nasikia niko vizuri sana. Nipe nikapigie tena. Nikapiga mswaki jioni nikalala. Asubuhi.
Mhm.
Unajua kila ukilala ukiamka kwenye kinywa ukipitisha ulimi lazima usikie kuna utofauti fulani.
Of course.
Kwamba kinywa kinakutaarifu wewe mwenyewe kwamba unatakiwa usafishe kinywa angalau tu upitishe chochote. Nilipoamka asubuhi kupitisha ulimi nikasikia kama vile sikulala na ndio nimetoka tu kupiga mswaki.
Mm.
Niko vizuri, nikasema nikafanya tu moyoni. Hii ni dawa, hii ni dawa hii.
Uh-huh.
Nikapiga mswaki hivyo. Nikwambia kilichofuata.
Mhm.
Ndani ya fizi kwenye kinywa changu kulikuwa naota manundu kama mawili au siku nyingine moja au mawili hivi.
Yeah.
Ukipitisha ulimi lazima yapo, nimetuna hivi, litayayuka kwa wakati fulani usioujua wewe. Kwa nikawanisha zoea, nikashangaa ndani ya fizi za chini kia nikipitisha ulimi niko safi, niko safi.
Mm. Amen.
Wiki ikapita, niko safi. Mwezi ukapita, nikanunua dawa nyingine.
Mhm.
Nikasema hii ni dawa. Ikawa moyoni mwangu sasa. Nikasema hii ni dawa.
Ni dawa.
ZOA ZOA is the way to go.
Hakika imekuwa bora sana, imekuwa njema sana kwako wewe ambaye umetazama mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Nikusihi tu, bidhaa hizi zinapatikana popote pale ulipo, ZOA ZOA ya meno ya wakubwa na watoto. Nikujuze tu kitu kimoja ambacho pia ni tofauti kabisa, ambacho hakijawahi kutokea, ila kwa bidhaa za asili za Grace imekuwa kwa mara ya kwanza kabisa. ZOA ZOA ya meno ya watoto, cha kwanza kabisa mtoto wako atakapotumia ataepukana na fluoride, ambazo fluoride bwana sio nzuri pia kwenye afya ya mtoto wako. Kwa hiyo hakikisha anatumia ZOA ZOA ya meno ambayo haina fluoride kwa mtoto mdogo, lakini pia ZOA ZOA hiyo hiyo ya meno itasababisha awe ana hamu ya kula, itamletea hamu ya kula kwa yule mtoto ambaye hana hamu ya kula. Kwa hiyo hakikisha pia unatumia ZOA ZOA ya meno. Ukiachana na hiyo tu, kwa faida kwa zote sasa wakubwa na watoto, ni kwamba mtoto wako ataepukana au yale matatizo yote ambayo yalikuwa yanahusiana na kinywa na meno yatakoma pale atakapoamua kutumia ZOA ZOA ya meno. Nazungumzia meno kupata ganzi, meno kuwa na kutokuwa imara, yanakuwa meno yanatikisika tikisika kila wakati. Lakini pia kumbuka, ZOA ZOA ya meno hii inahakikisha kama ulikuwa una fizi zinatoka damu, basi fizi hazitotoka damu tena. Lakini pia kama fizi zako zilikuwa zinavimba, fizi zako hazitovimba tena. Lakini pia kama kinywa kilikuwa kinanuka, bwana, hii ndo suluhisho ya mambo yote. Jipatie ZOA ZOA ya meno ambayo hii iko mtaani, popote pale ulipo. Leo hii tulikuwa tunatazamia ZOA ZOA ya meno ya watu wazima. Siku nyingine pia ambapo tutapata nafasi, basi tutazungumzia ZOA ZOA ya meno ya watoto wadogo, faida zake na shuhuda wako wengi sana watafunguka kwa namna gani ambavyo inaweza ikakusaidia na kwa vile ambavyo imewasaidia pia wao binafsi. Naitwa Freedom Dickson Leoko, asante sana kwa kukitazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. ZOA ZOA is the way to go.